Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Bwana Lusajo Mwankemwa na ni mchumi katika kurugenzi ya sera za uchumi na utafiti hapa Benki Kuu. Nashukuru sana. Unajua haya maswali yamekuwa yakijirudia mara kwa mara, na sisi kama Benki Kuu tumekuwa tuna jukumu la kuwaelimisha wananchi waweze kuelewa maana halisi ya uchumi kukua na faida zake kwa mwananchi mmoja mmoja. Kwanza ni vizuri wananchi wakapata kuelewa kwamba tunaposema uchumi wa nchi umekua, tunamaanisha kitu gani. Kwa mtu ambaye ni mtu mzima ameishi kwa muda mrefu kidogo, ni rahisi kwa yeye kuona utofauti wa maisha ya Tanzania kipindi cha miaka 10, 15 iliyopita ukilinganisha na sasa. Ukimpata mtu mzima atakwambia miaka 15 iliyopita barabara zetu zilikuwa ni mbovu zaidi, huduma za kiafya kwenye mahospitali yetu zilikuwa ni duni, lakini pia hata upatikanaji wa huduma nyingine za jamii bado zilikuwa katika kiwango cha chini, hasa ukilinganisha na sasa. Lakini kwa miaka hivi karibuni mwananchi ambaye ameweza kuishi kwa muda mrefu anaweza akakwambia kwamba huduma za wananchi zimeboreka, serikali imeweza kujenga mabarabara, madaraja na kadhalika na kadhalika. Hata upatikanaji wa umeme sasa umekuwa ni wa uhakika zaidi ukilinganisha na miaka iliyopita. Sasa tunaposema uchumi umekuwa, tunamaanisha kitu gani hasa? Uchumi maana yake kwa lugha rahisi ni jumla ya shughuli za uzalishaji katika uchumi. Sasa unajua uzalishaji kwa kitaalamu unapimwa na kwa Kiingereza wanasema gross domestic product, GDP. Na hii ni sio kitu kigeni sana, maana yake tu ni uzalishaji katika sekta mbalimbali katika uchumi. Sasa GDP inapimwa na uzalishaji kutoka kwenye sekta mbalimbali ndani ya uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo ina maana tutaangalia thamani ya bidhaa zilizozalishwa kwenye sekta ya kilimo, tutaangalia thamani ya bidhaa zilizozalishwa kwenye sekta ya viwanda, madini na kadhalika ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Sasa kwa mfano nikitolea mfano rahisi kwamba labda uzalishaji katika sekta hizi mbalimbali za uchumi wa Tanzania kwa mwaka 2014 kwa ujumla wake walizalisha bidhaa au huduma zenye thamani ya labda milioni 10 kwa mfano. Halafu tupoanza mwaka mwingine labda mwaka 2015 Januari itakapofika Disemba tukapima tena uzalishaji katika sekta hizi hizi mbalimbali na tukagundua labda sasa uzalishaji katika kipindi cha mwaka 2015 ulikuwa ni milioni 10 na laki 2. Kwa hiyo tukipima uzalishaji wa 2014 kwa mwaka mzima tuliona kwamba ni milioni 10, na sasa mwaka 2015 kwa mwaka mzima ni milioni 10 na laki 2. Unaweza kuona kwamba sasa ile laki 2 ongezeko la uzalishaji katika mwaka wa 2015 tunalitafutia asilimia kwamba hiyo laki 2 ni asilimia ngapi ya ongezeko la uzalishaji ukilinganisha na mwaka 2014. Sasa tunaposema kwa mfano uchumi umekuwa kwa mwaka 2015 kwamba umekuwa kwa asilimia 7, tunachomaanisha sasa shughuli za uzalishaji katika kipindi cha mwaka 2014 ukilinganisha na shughuli za uzalishaji kipindi cha mwaka 2015, sasa shughuli za uzalishaji katika mwaka huu 2015 zimeongezeka kwa asilimia 7 ukilinganisha na shughuli za uzalishaji katika kipindi cha mwaka 2014. Basically hiyo ndio maana ya ukuaji wa uchumi, kwa maana shughuli za uzalishaji zimeongezeka katika kipindi hiki cha mwaka huu 2015 ukilinganisha na shughuli za uzalishaji katika kipindi cha mwaka uliopita. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba uchumi unakuwa na unapimwa kwa mtazamo huo. Na huu ni upimaji unaotumika sio tu Tanzania, nchi zote. Tunapoongelea GDP ni kama leo hii nikitamka GDP ya Marekani ni asilimia kadhaa, GDP ya Japani ni asilimia kadhaa. Wote wanatumia utaratibu wa namna hii kupima shughuli za uzalishaji katika chumi zao. Sasa kwa hapa Tanzania wananchi wamekuwa wakiuliza maswali mengi na maswali mengi yamekuwa yakiletwa huku kwetu kwenye kurugenzi yetu ya uchumi na utafiti, ni kwamba kwa kiasi gani uchumi unaongezeka, na tumekuwa tukisema unakuwa kwa kasi inayoridhisha, lakini wananchi mmoja mmoja amekuwa akishindwa kuona manufaa ya moja kwa moja. Sasa labda tuziongelee changamoto zilizopo katika uchumi wetu. Unajua hapa awali nimesema Kwamba tunaupima uchumi kulingana na shughuli za uzalishaji kwa mwaka mzima, lakini tunaangalia shughuli za uzalishaji hizi katika sekta mbalimbali ndani ya uchumi. Sasa hapa nimesema kuna sekta nyingi ambazo zinaangaliwa. Nimesema kuna sekta ya kilimo, kuna sekta ya viwanda, kuna sekta ya madini, sekta ya huduma za kifedha na kadhalika na kadhalika. Sasa ukuaji wa kila shughuli za uchumi na za uzalishaji katika kila sekta una matokeo tofauti kwa kila Mtanzania mmoja mmoja. Sasa kwa nchi yetu hii ya Tanzania, na kila mtu anafahamu kwamba wananchi wengi wanaguswa moja kwa moja na shughuli za uzalishaji katika sekta ya kilimo. Na tuwe wazi tu, na takwimu zinaonyesha kwamba changio la shughuli za uzalishaji katika sekta ya kilimo ni mdogo ukilinganisha na machangio ya shughuli za uzalishaji kutoka kwenye sekta nyingine. Kwa maana nyingine, huu uchumi huu tunauongelea ambao unakuwa kwa 7% unachangiwa zaidi na sekta nyingine ukiacha sekta ya kilimo. Sasa kwa sababu mchango wa sekta ya kilimo katika ukuaji wa uchumi ujumla ni mdogo ukilinganisha na sekta nyingine, ndio na tunafahamu kwamba wananchi wengi wengi wa Tanzania wanaguswa moja kwa moja na shughuli za kilimo, na kwa sababu uchangiaji wake na shughuli zake za uzalishaji katika sekta hiyo bado ni chache, unakuta kwamba wananchi wengi hawapati manufaa ya moja kwa moja ya ukuaji wa uchumi jumla huu ambao nimeusema ni 7%. Na tafiti zimefanywa kwamba endapo tukiendelea na mtiririko huu, basi ingefaa zaidi uchumi wetu ukue kwa 8% mpaka 10 kwa kipindi kirefu sana, ili kuweza kumpatia manufaa mwananchi mmoja mmoja, hasa wale ambao wanapatikana kwenye sekta ya kilimo. Kwa maana nyingine, kama endapo shughuli za uzalishaji katika sekta ya kilimo zingekuwa zinakuwa kwa kasi kubwa ukilinganisha na sekta nyingine, basi labda wananchi wangeweza kupata manufaa ya moja kwa moja ya ukuaji huu wa uchumi tunaouongelea. Kwa takwimu za hivi karibuni tunaona kwamba shughuli za ukuaji, shughuli za kilimo zinachangia kwa 3.4% mpaka 4% kwa wastani katika lile pato kubwa, ukuaji mkubwa ule wa 7% ukilinganisha na shughuli nyingine za uzalishaji kama kwenye sekta ya ujenzi, sekta ya shughuli fedha na kadhalika, ambao zenyewe zina mchango mkubwa zaidi ukilinganisha na sekta ya kilimo. Sasa tungependa ingewezekana kwamba sekta ya kilimo iwe na mchango mkubwa labda kuanzia 6% mpaka 8%, mwananchi angeweza moja kwa moja kupata yale manufaa ya ukuaji huu wa kilimo. Na changamoto ambazo ziko kwenye sekta ya kilimo zinafahamika, na serikali kwa kutumia taasisi zake nyingine wanafanya jitihada za makusudi kabisa kuhakikisha kwamba sekta hii ya kilimo inaendelea kufanya vizuri ili kuleta manufaa kwa kila Mtanzania. Na juhudi za serikali zinafahamika, mojawapo ni hiyo ya Kilimo Kwanza na kadhalika, nazo zote zinalenga kuhakikisha inaleta ufanisi kwenye sekta ya kilimo ili kuleta manufaa ya moja kwa moja kwa Mtanzania ambao kiasi kikubwa wengi wanaguswa moja kwa moja na shughuli za kilimo hapa nchini.